Na mtazamaji wa Baharia TV, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Ni ziara kadhaa zilizopita Paul Makonda alizungumzia kuhusiana na kutokuwazungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akimtaja Mbowe pamoja na mwenzake Tundu Lissu kwamba hata wazungumzia tena. Sasa siku ya jana akawa amezungumzia kuhusiana na kina Mbowe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na wao kwamba amemisi kuweza kuwazungumzia, amewakumbuka. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo anaanzisha tena kile ambacho alikuwa amekizungumza mara ya kwanza kwamba hatawazungumzia, lakini anakikumbushia tena. Mtazamaji wa Baharia TV, tazama video hii uone hapa namna ambavyo ameanza tena kuwazungumzia hawa Chadema.
Ndugu zangu wale ndio wakusubiri uchaguzi. Walisema wataanza kufanya mikutano, nilivyoteuliwa tu mara hawana mafuta ya helikopta, mara sio wanaomba kibali cha helikopta. Sasa tena wamebadilisha gia angani, sasa hivi wanatembea kwa miguu tena Dar es Salaam, wengine ni walemavu. Yaani hata uelewe wanataka nini. CCM oye! Mimi nimemisi mapambano, brother, njoo uwanjani. Najiona niko mpweke, niko peke yangu tu, wenzangu wanazurura Dar es Salaam tu, mara leo wanaenda ubalozini, mara leo si mara wanaita watoto wake, mtoto njoo njoo, wewe baba njoo njoo huku tupige mzigo. Ya hapa ni bachile yange, sio hawana. Au tufanye harambee hapa tuwachangie. Bariadi oye! Kwa hiyo nataka kusema lazima tukague, na kila mtumishi huwa nawauliza swali moja tu. Je, unavyomhudumia huyo mwananchi, pembeni yako angekuwa amekaa Daktari Samia Suluhu Hassan, ungempa hayo majibu ya kebei na dharau unayompa? Huwa nawauliza maswali tu. Daktari Samia angefunga kamera kila ofisi ya umma kuangalia wananchi wake wanavyohudumiwa, waliompigia kura na kumpa madaraka, mabosi zake nyie, anatazama mnavyohudumiwa. Je, wewe mtumishi ungemhudumia unavyomhudumia leo? Au kwa sababu unaona hana ndugu, hana pesa, hana elimu, ni maskini, unaamua kumnyanyasa? Amenituma kwa sauti yenu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.